Batu ba ukoma 10. Mpendwa katika Bwana, ningelikwambia tu kitu kimoja mbele tushuhudie. Jikaze mu maisha, ukwe na moyo wa shukrani. Ingrat ni mtu mbaya na ingrat anakufaka mubaya. Haleluya. Ujimagine mutu anitendee mema mie, ile mema alinitendea niishi, kisha badala ya kumtendea mema mimi nirudishe mabaya kwake. Mtu anakufanyia mema na ukimupa mabaya kila siku, mabaya haitatokaka munyumba yako. Biblia iko wazi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Pana wengine wanaishi wanavyoishi leo kama mabaya haitokane na shetani, hapana, kwa sababu pana vingine vitu tunamsingiziaka shetani na shetani haiko. Kama uliéchoué année passée, ikala ufikirie nini ndio ilituma mimi naéchoué nini. Unajua pana mengine tusimsingizie shetani ama Mungu, inatokana na shipeke. Biblia inasema Jésus voyagea, Yesu akasafiri. Kila nchi mbili kwenye zinagabulikana pale, banaitaka namna gani pale? Frontière. Kuko terme ingine, zone neutre. Hii nchi haiwezi jenga amo na hii nchi haiwezi jenga, iko neutre, haiko ya huku na haiko. Walipotayarisha mipaka ilikuwa ni kudifférencier nchi na nchi ingine. Wewe wa huku usivuke uingie. Mais kwa leo permettez nikwambie, kuko mwenye yeye alishapinga na maandiko, alishavuka, anakuwa hata mbali ya mipaka. Biblia inasema kila mwenye anavuka mpaka wa jirani nafanya nini? Afanye nini? Sikukuu ya kumulaani, lakini maandiko yo peke. La justice, c'est pas Mutamba qui tue les criminels, mais c'est la loi établie par la République démocratique du Congo. C'est la loi qui dit, mais c'est pas Mutamba. Kama sheria inawekwa, mwanasheria kupa mimi maître avocat nikiexécuter sheria, haiko mie njo mimi exécuter, mais ni sheria ndio inanituma nifanye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu ananishangaza. Wewe ushangaze. Unasikia vya niwaambie? Mutoke hapa mwende kukanisa. Mjioneshe kwa wanani. Est-ce que balikuwa na mérite kwenda mwekani? Yesu, pourquoi Yesu hawezi sema tu mupone mwende? Mais anawarudisha mwende. Kala banaweza tuuliza, ya kwanza tuko nje ya mji, ya pili hatuwezi ona kuhani, tutaenda kwa sababu Yesu anatuambia tuvunje sheria twende. Wakiingia mwekalu wakakutana na kuhani. Kitu cha kwanza kuhani atashtuka. Kila alikuwa na ukoma alikuwa anajulikana na kuhani. Imagine sasa huyu jamaa na ukoma yake anakia ona kuhani, si atafungiwa. Mais parce que Jésus a dit, habakuogopa, bakajidécider, bakaenda kusalimia tu kuhani hivi, banaangalia banapona. Bali kubali kuvunja nini sheria, batembee na neema. Sheria iliyokufunga haitakufunga tena, sababu neema ya Bwana inasimama.
Sheria, hata kama walisema mutakufa, kama neema inasimama inasema mutakufa, mutaishi. Tunaambia Mungu merci kunichunga, na hapana silabisi ya ushuhuda paka leo niko mzima, nikose maneno ya kumwambia Mungu, niko ingrat. Na utakuwa ingrat kama unakosa maneno ya kumwambia Baba. Hawa watu wakarudia, banapona, banapona. Mwakarudia akasema, ewa mimi naona. Akafika mbele ya Yesu akapiga magoti akamwambia, Papa. Yesu na akajiuliza, mbone mulikuwa 10 kende kenda wapi? Parmi tu watu watotende mema bote hawatakiaka kushukuru. Utatendea mema watu wengi, lakini wachache wanakia kushukuru. Meshauri mimi nakupatia ndugu, usikuwe na kuwa ingrat. Kama uliona mema banakutendea,
Kama nilikupa kiato ya kuzeeka kwa moyo mwema bila ta condition, haukunipa kitu nikakupa, pourquoi kusema merci?
Par cette prédication, mimi naelewa kama Mungu ametufanyia kazi mingi. Kulala tunalala na tunalamuka ni kwa neema ya nani? Na tunarudia kwa neema ya nani? Acha nikwambie, hauko spécial par rapport na wengine. Mais leo tu Mungu anakuambia merci. Kwa maneno tu machache ndio utaambia Mungu